Liftoff, 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11.
Julai 16 mwaka 1969 iliandikwa historia ya kwamba Neil Armstrong, mwanasayansi mmoja tokea Marekani, akiongozana na wenzake wawili, wakaandika historia ya kuwa binadamu wa kwanza kwenda kutua juu ya uso wa mwezi.
Down a half. Contact light. Okay, engine stop. Houston, Tranquility Base here.
Ilikuwa ni habari kubwa duniani kote. Waliporudi watu hawa watatu wakawa ni mashuhuri mno na wakazungumzwa karibu na kila chombo cha habari. Lakini kwa bahati mbaya, muda mfupi tu tangu kurudi kwao pakazuka janga. Wako watu ambao waliongozwa na Flat Earth Society wakasema ya kwamba Wamarekani walitudanganya, hawakwenda mwezini. Ilikuwa ni miongoni mwa uongo mkubwa zaidi kuwahi kusemwa duniani. Hapo pakazaliwa ubishani, ubishani ambao mpaka hii leo bado ungali unachemka. Na hapo ndipo patakuwa kiini cha simulizi yetu ya leo. Je, ni kweli Wamarekani walikwenda mwezini au walitudanganya?
Hippity hoppity, hippity hoppity, hippity hopping over hill and
The Story Book hii leo, Apollo Moon Mission, safari ya Wamarekani kwenda mwezini. Je, ilikuwa ni ukweli ama tulipigwa changa la macho? So, shall I begin?
The Story Book.
Kuanza rasmi kwa ndoto na mpango wa Amerika kupeleka mwanadamu afike na kutua mwezini kulianza mwaka 1961 wakati rais wa Amerika kipindi hiko John F. Kennedy alipotoa hotuba iliyosisitiza imani yake kuwa kabla ya kupita miaka 10 tangu siku hiyo, anaamini wanasayansi wa Marekani watafanikiwa kusafirisha binadamu kwenda na kurudi salama mwezini. Mpango huo ukapewa jina la Sonorous Apollo. Kwa sababu za kisiasa, ili kufanikisha mpango huo, Wamarekani walipendekeza kufanya kazi kwa pamoja na Warusi, kipindi hiko wakiitwa Umoja wa Kisovieti wa Kisoshalisti. Kwa nini Wamarekani walipendekeza kufanya kazi na Warusi? Hapo jibu ni jepesi tu, fikiria vyema. Lakini Warusi walikataa pendekezo hilo la Wamarekani. Kwa hivyo, kutokana na kutafuta ufahari wa kisiasa, uchumi na kisayansi, kipaumbele cha Wamarekani ikawa ni kufanikisha mpango huo kwa hali na mali, na hasa wao ndio wawe wa kwanza kupeleka binadamu mwezini kabla ya Warusi. Agosti 1964, Baraza la Mawaziri la Umoja wa Kisoshalisti wa Kisovieti, yaani Urusi, liliidhinisha kuanza kwa kazi juu ya mpango wa kupeleka mwanadamu mwezini. Sasa Wamarekani na Warusi wakaingia kwenye ushindani mkubwa. Nani atakuwa wa kwanza kumpeleka binadamu afike mwezini? Wamarekani wakatenga bajeti kubwa sana, zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 25 kuukamilisha mpango huo, na jumla ya wafanyakazi wanasayansi 400,000 wakapambana kwa pamoja kufanikisha mpango wa Marekani kuwa ya kwanza kupeleka mwanadamu mwezini. Baadhi yenu mtakuwa mmebahatika kulisikia jina Apollo Moon Mission. Si jina geni kwa wafuatiliaji wa mambo ya sayansi ya anga. Apollo Moon Mission ndio likawa jina la mpango uliofanyika kati ya mwaka 1961 mpaka mwaka 1972, mpango uliofanywa chini ya shirika la Marekani la tafiti za anga NASA. Kikatengenezwa chombo cha kusafiri kutoka hapa duniani kiende kiwapeleke hawa wanasayansi wa Marekani mpaka wafike kwenye mwezi na kutua juu ya uso wa mwezi. Chombo walichosafiria kiliitwa Apollo 11. Ilikuwa chombo cha angani cha kwanza kufikisha watu kwenye mwezi. Kilirushwa angani mnamo Julai 16 mwaka 1969 kikibeba wanaanga watatu, Neil Armstrong akiwa ndiyo rubani kiongozi katika chombo hicho, Buzz Aldrin na Michael Collins. Baada ya safari ya takriban siku 4, chombo hicho kikafika kwenye orbit ya kuuzunguka mwezi. Neil Armstrong na Aldrin waliingia katika feri yaani kijichombo kidogo ambacho sasa kitajitenga na kile chombo kikubwa walichosafiri nacho, kiwashushe mpaka kufika katika uso wa mwezi. Hatimaye Julai 20 mwaka 1969, Neil Armstrong na Aldrin walikuwa wanadamu wa kwanza kutua kwenye mwezi, wakati Collins akibaki kwenye orbit karibu na mwezi katika chombo kile kikubwa walichotoka nacho huku duniani. Tukio hili kubwa katika historia ya sayansi ya anga lilifanikiwa kukamilika siku ya Julai 20 mwaka 1969 majira ya saa 2 na dakika 17 kwa kufuata Coordinated Universal Time UTC, yaani majira yanayoratibiwa na ulimwengu. Kwa lugha nyepesi tuseme nchi zimetofautiana saa. Wakati huku kunaweza kuwa mchana, kule kunaweza kukawa usiku, na nchi nyingine kukawa jioni, nchi nyingine kukawa asubuhi. Sasa iko saa ambayo inatumika kama ndio wastani wa saa ya dunia nzima. Hiyo inaitwa Coordinated Universal Time. Kwa hivyo ilifuatwa hiyo Universal Coordinated Time na ikaonyesha kwamba saa 2 na dakika 17 usiku ndio Neil Armstrong na mwanaanga mwenzake wakafanikiwa kutua juu ya uso wa mwezi. Lakini kule mwezini walipofika, wakati ule kulikuwa ni mchana. Baada ya masaa 22, feri, kile kichombo kidogo walichoshuka nacho katika uso wa mwezi, wakapanda na kuruka tena kuwarudisha kwenye moduli ya jukwaa ili waingie tena kwenye Apollo 11, chombo kikubwa walichotoka nacho duniani, na sasa waanze safari ya kutoka hapo kurudi tena duniani. Walipokuwa pale kwenye mwezi, Neil Armstrong na mwenzake waliweka bendera ya Marekani na wakaacha bango lililokuwa na ujumbe ulisomeka hivi: hapa wanaume kutoka sayari ya dunia walikanyaga mwezi kwa mara ya kwanza Julai mwaka 1969 baada ya kifo cha Yesu. Tulifika sote hapa kwa amani kwa niaba ya binadamu wote. Huo ndio ujumbe waliouacha Neil Armstrong na mwenzake Buzz pale katika uso wa anga ya dunia. Walituwakilisha sisi kufika pale. Tangia hapo historia ikaandikwa. Mwanasayansi wa anga toka Marekani aitwaye Neil Armstrong ndiye anayefahamika kuwa binadamu wa kwanza kutua katika mwezi katika safari iliyofanywa na wanaanga watatu wa Kimarekani iliyofahamika kama Apollo Moon Mission. Wanasayansi wa Kimarekani wameingia kwenye kurasa za historia kuwa wao ndio wa kwanza kufika mwezini, lakini kitumbua kimeingia mchanga. Wako watu wanaodai kuwa tukio lile halikuwa la kweli. Tulichoonyeshwa kwenye video zilizoruka katika televisheni zile zilikuwa ni video za maigizo, ni filamu tu, ya kwamba hawakwenda kweli kule mwezini, bali walirekodi video fulani wakiwa studio, wakaziediti na alafu wakazitoa zionekane kama walikwenda mwezini. Swali linakuja, kwa nini Wamarekani watunge uongo mkubwa kiasi hiki? Jibu lake tutalipata hapa.
The Story Book.
Madai ya kuwa ni uongo tukio la Wamarekani kwenda na kukanyaga mwezini, wao wakiwa ndio binadamu wa kwanza, inaaminika walitengeneza uongo huu ili kuandika historia ya kuwa wao ndio waliowatangulia Warusi kufika mwezini. Inadaiwa kuwa kwa kipindi kile Marekani na Urusi, Umoja wa Kisoshalisti wa Kisovieti, walikuwa ndio mataifa yenye nguvu zaidi duniani na yalikuwa kwenye ushindani mkubwa, na inadaiwa kuwa kisayansi na kiteknolojia ya mambo ya anga Urusi ilikuwa imetangulia mbele kuliko Marekani. Hivyo ili kushinda mbio za ushindani, Marekani wakaamua kuudanganya ulimwengu kuwa walikuwa wa kwanza kupeleka watu kule mwezini. Kwa mujibu wa kitabu kiitwacho We Never Went to the Moon, America's $30 Billion Swindle, kilichoandikwa na Bill Kaysing mwaka 1976. Kitabu hiki kinadai kuwa kwa jinsi sayansi ya Marekani ilivyokuwa kipindi kile miaka ya 1960, especially ule mwaka wa 1968, kama mwanasayansi yoyote angerusha chombo kujaribu kusafiri kwenda mwezini, basi uwezekano wa kutua juu ya uso wa mwezi ulikuwa ni asilimia 0.0017.
Shirika la kwanza kutoa maoni yake likidai kwamba safari ya Marekani kwenda mwezini ni safari ya uongo lilikuwa ni shirika liitwalo Flat Earth Society, likidai kuwa picha na video za misheni nzima zilifanyika katika studio maarufu ya kutengeneza filamu, studio za Walt Disney za kule Hollywood, huku kutengenezwa kwa video hizo kukisimamiwa na director aitwaye Stanley Kubrick. Na tena shirika la Flat Earth Society likafananisha picha za chombo walichosema wamesafiri nacho wa Marekani kwenda mwezini na chombo kilichoonekana katika movie ya Capricorn katika filamu iitwayo Capricorn 1 ya mwaka 1978. Yawezekana Wamarekani walitumia chombo hicho hicho kujifanya ndio wamesafiri nacho kwenda nje ya dunia wakatua nacho kwenye mwezi. Pia wanaodai kuwa Wamarekani walidanganya hawakwenda mwezini wanatoa sababu nyingine wakisema kuwa shirika la sayansi ya anga la Marekani NASA waliamua kufeki hii mission ili kujaribu kujipatia fedha ili kuweza kujiimarisha zaidi, kwani serikali ya Marekani ilitoa kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 30 zilizotolewa na kupewa NASA ili waweze kufanikisha mpango huo. Lakini pia wakaenda mbali zaidi na kusema NASA waliamua kufanya hivyo ili kukimbiza mawazo ya wengi ambao kwa kipindi hiko walikuwa wakifikiria vita ya Marekani na Vietnam, vita iliyokuwa mbaya sana na madhara mengi kwa Marekani. Kwa kutumia nguvu ya vyombo vya habari, serikali ilijaribu kuhamisha mawazo ya wengi toka kwenye vita hiyo na kuwaletea ajenda nyingine ya kuwafariji. Wanaodai hivi wanasema kuwa na ndiyo maana vita hiyo ya Vietnam na Marekani na hii mission ya kumpeleka mwanadamu kule mwezini viliisha katika mwaka mmoja. Sababu kama vita imeisha, hapakuwa na sababu ya kuendeleza mambo ya safari ya mwezini wakati yameshafanya kazi iliyokusudiwa. Basi walikuwako watu kadhaa walioshikilia bango ya kwamba Marekani wala haikwenda kweli mwezini, bali walitengeneza video za maigizo kuudanganya ulimwengu. Zifuatazo ni sababu mbalimbali zinazotajwa kama ushahidi wa kuthibitisha kuwa safari ya Wamarekani kwenda mwezini, wakidai wao ndio binadamu wa kwanza kutua mwezini, ilikuwa ni uongo uliosukwa na shirika la sayansi ya anga la Marekani, NASA. Sababu hizo miongoni mwake kubwa zaidi ni hizi hapa. Moja, wanasema hakuna kreta iliyotengenezwa na mlipuko wakati wa chombo hicho walichosafiri nacho kwenda kule katika mwezi wakati kinatua katika uso wa mwezi. Kwa kawaida vyombo vinavyosafiri kwenda nje ya dunia vikitua kwenye mwezi au sayari nyingine, basi huwa vinatengeneza shimo kubwa, kreta. Lakini katika video na picha zilizotolewa na Wamarekani zikionyesha chombo cha Apollo kikiwa kinatua mwezini, hazionyeshi vumbi wala shimo la kreta lililotengenezwa wakati chombo hicho kikitua mwezini. Lakini pia hoja ya pili wanayoitumia kama ushahidi wa kuonyesha kuna dosari katika safari hiyo, wanasema ni kupishana kwa vivuli. Neil Armstrong, yule mwanasayansi wa anga wa Marekani, alipiga moja ya picha ikionyesha ardhi ya mwezi, lakini katika picha hiyo kivuli chake kikaonekana. Ila sasa kivuli chake kinaonekana kimelala kulia, huku pembeni yake kuna kivuli cha fimbo ila kimelala kushoto. Wakati vyote, yaani Neil na fimbo, vimesimama upande mmoja. Hivyo wakipigwa na jua, vivuli vyao vilitakiwa kuwa sambamba, vikilala kulia au kushoto kwa pamoja. Kwa nini kivuli hiki kilale kwenda kulia, hiki kilale kwenda kushoto? Inaonekana ya kwamba labda picha hizi zitakuwa zilitengenezwa kwa kueditiwa. Kwa hivyo, kwa makosa ya kibinadamu wakashindwa kuona kupishana kwa vivuli hivyo viwili. Hoja namba 3 inayotolewa inasema, kwa nini hakukuonekana nyota yoyote katika picha zote zilizopigwa tokea kule mwezini? NASA walipiga picha nyingi sana wakiwa katika mission hiyo, ila hakuna picha hata moja inayoonyesha nyota za angani, jambo ambalo linawafanya watu wengi waamini mission hiyo ilikuwa ni feki na ilifanyika katika studio. Japo NASA walijibu hilo kwa kudai kuwa picha hizo zilikuwa na ubora hafifu, hivyo inawezekana nyota zilipotea wakati wa picha hizo zilipokuwa zikisafishwa na kujaribu kuangazwa ili zing'ae vizuri zaidi, Nyota zikapotea katika picha zile, zikawa hazionekani. Hoja namba 4 inahusu kupepea bendera ya Marekani mwezini. Wanasayansi wa Marekani walipoonyesha video zao za kutua mwezini, wakaonyesha pia picha moja kuwa walikita bendera ya Marekani juu ya mwezi. Lakini sasa swali linakuja, wataalamu wa mambo ya anga wanasema mwezini hakuna upepo, hivyo ni vigumu kwa kitambaa kupepea. Sasa wanauliza, kuonekana kwa bendera ya Marekani ikiwa inapepea mwezini inatia shaka kama picha ile kweli ilipigwa mwezini. Hoja namba 5 wakasema, kwa nini picha na video zote ziwe na background moja? Zile picha zilizopigwa na wanasayansi wa Marekani wakiwa kule mwezini zinaonyesha background moja. Tena picha zile zilizopigwa kutoka umbali mrefu na zile zilizopigwa kwa karibu, zote iweje mazingira yake iwe ni background moja inayofanana? Kitu hiki ni kawaida kwa picha zinazoeditiwa studio. Hoja hii pia NASA hawakuikalia kimya, bali walijibu kwa kudai kuwa mwezi ni mdogo sana ukilinganishwa na dunia, hivyo horizons zinaonekana karibu zaidi kwa macho ya binadamu ukilinganisha na duniani. Jibu lao bado halikuwa imara sana, kwani ni wazi macho ya mwanadamu hayawezi kuona kitu katika ukubwa ule ule unapotazama toka karibu na unapotazama toka mbali, na hii iwe uko duniani au uwe uko mwezini. Na kamera zimetengenezwa kwa kuiga mfumo wa jicho la mwanadamu, hivyo kinachoonwa na kamera basi jicho litaona hivyo hivyo. Hoja namba 6 ya kukanusha kwamba si kweli wa Marekani walisafiri na kwenda mwezini katika ile Apollo Moon Mission iliuliza kwamba wanasayansi wa Marekani walipitaje kwa usalama katika ule ukanda uitwao Van Allen Radiation Belt. Wataalamu wa mambo ya anga wanauliza na kuonyesha wasiwasi kuwa ni jinsi gani NASA waliweza kuvuka ukanda wa miale wa Van Allen, kwani miale kutoka katika ukanda huo ingewaunguza wanaanga wote waliokuwamo katika chombo hicho kabla hata hawajaufikia mwezi. Van Allen Radiation Belt ni ukanda wenye chembechembe za hewa zenye chaji ambazo zinashikiliwa na nguvu ya usumaku ya dunia. Na kwa sayansi ya anga ya miaka ile ya 60, kipindi wa Marekani wanadai wamefanikiwa kufika mwezini, hakukuwa na teknolojia inayohakikisha inaweza kutengeneza chombo cha kusafiri angani kinachoweza kukatisha salama katika ukanda wa Van Allen Radiation Belt. Hoja nyingine ikawa Wamarekani waliporudi kutoka kule mwezini, inasemekana walirudi na zawadi ya mawe kutoka huko, lakini mawe haya yanaonekana kufanana zaidi na haya mawe yetu yaliyoko hapa duniani, wakati ardhi ya kule mwezini inaundwa na miamba tofauti na miamba iliyoko huku duniani. Iweje mawe waliokuja nayo yafanane na ya hapa duniani? Hoja nambari 8 ikawa ni kuonekana kwa mwanga wa aperture za studio, taa za studio wakati wa kupiga picha. Bwana mmoja aitwaye Roger Launius kutoka Smithsonian's National Air and Space Museum alidai kuwa moja ya picha zilizoachiwa na NASA kulionekana mwanga wa studio uliotokana na lens flare. Mwanga huo ulionekana waziwazi kuashiria kwamba picha zile zilipigwa studio. Kwa maana hizo lens flare wale wanasayansi wa sayansi ya anga ya Marekani hawakwenda nazo kule mwezini. Iweje effect yake ionekane katika picha? Aliyesema hayo Roger Launius akizungumza na chombo cha habari National Geographic.
The Story Book.
Kuwashutumu NASA kwa sababu zilizokaa kinadharia ni moja ya makosa makubwa, sababu tutakuwa tunapotosha ulimwengu kutokana na ubishi na utashi wetu wa fikra tu. Ila sasa, je, NASA wana majibu gani ili kuwanyamazisha hawa wanaowakosoa? Katika kujitetea, wanasayansi wa NASA nao wakatoa hoja wakijaribu kuuaminisha ulimwengu kuwa safari yao ya mwezini, Apollo Moon Mission, ilikuwa ni ya kweli na si ya kupikwa studio. NASA walitoa fact sheet kuhusiana na safari hiyo. Hapa tutachanganya hoja zilizoandikwa kutoka katika fact sheet ya NASA pamoja na hoja alizozitoa Profesa Anu Oya kuhusiana na ukweli wa safari ya Wamarekani, kuthibitisha kwamba kweli walifika katika uso wa mwezi. Kwanza wanasema chombo chao wakati kipo safarini kuelekea mwezini kilionekana na vyombo vingine vya anga, Yaani wakati kinapita kule angani kuelekea mwezini, watu waliokuwa kwenye vyombo vingine pia huko angani waliwaona wale wanasayansi wa NASA wakifanya kweli ile safari kuelekea mwezini. Na pia hata kutua kwa chombo hicho mwezini kulishuhudiwa pia na vyombo vingine vya anga kama kile chombo kiitwacho China's Chang'e to Lunar Probe. Huo ulikuwa ni ushahidi wao wa kwanza. Pili, wakasema swala la vivuli kutofautiana, kivuli cha Neil Armstrong na ile fimbo katika ile picha ya kutatanisha. Profesa Anu Oya akatoa ufafanuzi uliowatetea NASA kwa kusema hata hapa duniani swala la vivuli kupishana huwa linajitokeza kutokana na uwiano ambao vitu vimesimama. Akasema mara nyingi wakati jua limeanza kupoa, nenda nje na unaweza kukutana na jambo hilo kwa wepesi. Hili naliacha kwako, chunguza upate kuthibitisha. Jibu lake ni kweli. Tatu, Profesa Anu Oya anapozungumzia hoja ya kwamba NASA wasingeweza kuuvuka ule ukanda wa Van Allen Radiation Belt, alijibu hoja hiyo kwa kutoa mfano wa mchezo wa kukimbia juu ya moto, na mnukuu, alisema, "My answer to that is firewalking." Profesa Anu Oya akaendelea kwa kusema, kama umewahi kufanya ule mchezo wa kukimbia juu ya moto, wazungu wanauita firewalking, basi utajua kwamba kukimbia juu ya moto hautakiwi kuzubaa na kupita polepole. Kadri utakavyokimbia haraka zaidi, basi ndivyo utakavyojipunguzia ukali wa kuungua. Vivyo hivyo, ukiwa unakatiza katikati ya ukanda wa Van Allen Radiation Belt, usalama wako ni kukatiza kwa spidi kubwa sana ili kuzuia kudhurika. Na kwa vyombo vinavyosafiri kwenda mwezini, kukimbia spidi kali kupitiliza ni kawaida yake. Alimalizia kwa kusema, traveling through the Van Allen Radiation Belt, if you are going fast enough, which you need to be if you are going to the moon, is no problem whatsoever. Na pia Profesa Anu Oya alipoulizwa kuhusiana na swala la nyota kutoonekana katika picha za NASA wakiwa mwezini, alijibu kuwa mazingira ya mwezi wakati ule picha zinapigwa yalikuwa na mwanga mkali mno, na kule mwezini ilikuwa ni mchana, hivyo nyota zisingeweza kuonekana. Na kuhusiana na swala la bendera iliwezaje kupepea wakati mwezini hakuna upepo, Profesa Anu akasema, tazameni ile picha vizuri. Kile kitambaa cha bendera kwa juu kilikuwa kimeshikiliwa na telescopic pole, yaani chuma, ili kiweze kusimama na bendera ionekane vyema. Ni kama NASA walishajua hilo, kwa hiyo walijiandaa vyema mapema. Na la mwisho, Profesa Anu Oya alipoulizwa kuwa wako watu wanaouliza kama kweli mwaka ule NASA walifanikiwa kwenda mwezini, mbona siku hizi hawaendi tena? Jibu lake likawa Apollo 17 ndiyo ilikuwa mpango wa mwisho wa Apollo, yaani safari za Marekani kwenda mwezini. Safari ya mwisho ya Wamarekani kwenda mwezini ilikuwa mwaka 1972. Tangia hapo NASA hawajarudi tena kwenda mwezini. Profesa Anu Oya alijibu na kusema, the answer is we changed our priorities. Jibu ni kwamba tumebadilisha vipaumbele vyetu. Kisha akaendelea kwa kusema, kulikuwa na namna fulani ya fikra za ushindani na tulishinda mbio za ushindani. Badala yake hivi sasa vipaumbele viko kwenye Space Shuttle Program na International Space Station tangu mwaka 2000, lakini haimaanishi kwamba hatuna uwezo wa kurudi tena mwezini. Ushahidi wao mwingine mzito ni kwamba picha mpya zilizopigwa kule mwezini, eneo ambalo chombo chao wa Marekani kilitua katika uso wa mwezi mwaka ule 1968, bado linaonekana eneo hilo mpaka hii leo. Kuonekana kwa eneo ambalo chombo cha Apollo kilipotua kunaonyesha ushahidi wa kweli wa safari hiyo. Eneo hilo linaonekana katika picha zilizopigwa na chombo cha Lunar Reconnaissance Orbiter kilichotumwa Juni 18 mwaka 2009. Mabishano ni mazito sana mpaka hii leo, na wengi wanapoingia katika mjadala huu huishia kusema kuwa ukweli unajulikana na maafisa wa NASA peke yao pamoja na wanaanga walioshiriki safari hiyo. Lakini safari hii haikuzua mjadala huo tu mmoja ya kwamba je, ni kweli Wamarekani wao walifika mwaka 1968 katika mwezi, bali kulikuwa na mijadala mingine miwili mikubwa.
Matukio ya kihistoria katika uchunguzi na tafiti za mwanadamu na ugunduzi wa kisayansi si ajabu kuzaa mjadala, hasa wa upinzani na ubishi. Safari ya mwezini ya wanasayansi wa Marekani Neil Armstrong na wenzake ya Julai mwaka 1969 ilizaa mijadala mingine miwili. Kipo kisa maarufu ya kwamba mwanasayansi mmoja wa kizungu aliposafiri kwenda nje ya dunia, basi alisikia adhana akiwa huko katika anga la ulimwengu na katika mwezi, na aliporudi duniani akasilimu na kuwa Muislamu. Kisa hiki kilitokana na ile safari ya Wamarekani kwenda mwezini, Apollo Moon Mission. Na huyo mwanasayansi wanayesema alikwenda na kusikia adhana ni yule Neil Armstrong, mwanasayansi toka Marekani ambaye ndiye binadamu wa kwanza kutua mwezini. Muda mfupi tu baada ya Neil Armstrong na wanaanga wenzake kurudi safari yao toka mwezini, hadithi hii ikaibuka. Kulingana na hadithi hiyo, ilisimuliwa kwamba muda wote wa safari wakiwa angani, Aldrin na Neil Armstrong, wanasayansi hawa wawili, walikuwa wakisikia sauti ambayo hawakuijua ni sauti ya nani na inatoka wapi. Kumbe ni adhana, wito wa Waislamu kwenda kuswali. Na baada ya wanaanga wale kurudi duniani, wakawa wanafanya tua kuzunguka nchi mbalimbali. Miongoni mwa nchi hizo wakaenda Misri, na inasimuliwa wakati wako Misri, Neil Armstrong akapata kusikia tena sauti hiyo kwa mara nyingine, na hapo akapata udadisi kutaka kufuatilia zaidi kwa undani kuhusu sauti ile. Neil Armstrong alipofuatilia vizuri na kufahamishwa ni nini maana ya maneno yale, basi ilisimuliwa kuwa baada ya kujua aliamua kusilimu. Chanzo cha hadithi hii hakijulikani, lakini habari hiyo ilisambaa mno duniani kote, hasa kupitia kurasa za magazeti za nchi ya Misri, Indonesia na Malaysia. Lakini simulizi hii pia ikazaa utata mwingine. Majibu ya mwanaanga Neil Armstrong kuhusu kisa hicho ndiyo yaliyoleta utata zaidi. Neil Armstrong alipoulizwa kama kisa hicho ni cha kweli na amesilimu, basi alijibu na nukuu, "I have seen a few mosques with powerful speaker systems, but wow, somebody down here certainly turned on the power on that day." Yaani alijibu kwa fumbo akisema, nimeiona misikiti michache yenye maspika makubwa, ila inastaajabisha. Wakati ule tuko angani, itakuwa kuna mtu huku duniani katika msikiti mmoja alifungulia sauti kubwa kweli kweli mpaka kule angani tukaisikia. Jibu hili la fumbo laweza kuwa na maana nyingi ukitafsiri kwa kadri ya upeo wako, ila maana mbili ambazo zina mashiko zaidi ni kwamba: moja, Neil Armstrong kama alimaanisha hili jibu lake, basi ilikuwa anathibitisha kuwa kweli alisikia adhana. Na pili, kama Neil Armstrong alijibu kwa kejeli, basi anamaanisha kuwa ni mawazo ya kitoto mno kudhani kuwa anaweza kusikia adhana kule angani au mwezini. Ila sasa swali la msingi ni kuwa kama kweli alisikia adhana, je, unadhani ingekuwa rahisi kwake kurudi na kuibeba hiyo simulizi kama ajenda na kuitangaza duniani kote? Walioamini juu ya kisa hiki wakaendelea kusimulia kwa kusema, baada ya kusambaa kwa kisa hiki maarufu, Neil Armstrong, huyu mwanadamu wa kwanza kukanyaga mwezini, alikuwa anapata mialiko toka mashirika mbalimbali ya kidini na watu binafsi, na watu binafsi wakamwalika kushiriki katika shughuli hasa za Kiislamu. Lakini kukawa na upande wa pili wa simulizi hizi, ambapo jamii za Wamarekani na wazungu wengine walikanusha vikali juu ya hii habari yote ya Neil Armstrong kusikia adhana akiwa safari yake ya mwezini na pia kuwa alisilimu. Jamii ya wazungu walisema habari hii ni uvumi tu. Jamii ya wazungu wanasema kuwa siku zote Neil Armstrong alipenda maisha ya low profile, yaani usiri katika mambo yake binafsi, na wala hakuwa mtu wa kupenda kujitokeza mbele za watu na kuzunguka katika mialiko mbalimbali. Na wazungu wanasema hata alipoulizwa kama ni kweli alisikia adhana mwezini na ikamfanya abadili dini kuwa Muislamu, basi alijibu kuwa hataki kumkosea mtu yoyote au kudharau dini yoyote, na kwamba habari za yeye kuwa Muislamu hazikuwa sahihi na hakuwa na uzoefu wa kubadili dini wala kupanga kushiriki katika shughuli zozote za kidini. Na pia wazungu wanaongeza kwa kusema kuwa wakati Neil Armstrong alipoendelea kujikuta akipata taarifa za uvumi huo kuenea zaidi, Akahisi ni muhimu kuwa na mkutano wa simu na waandishi wa habari huko Cairo, Misri. Na katika mkutano huo inadaiwa Neil Armstrong aliwaambia waandishi wa habari kwamba yeye sio Muislamu na hakusikia adhana alipokwenda huko. Swali linakuja, kwa nini alifanya mkutano huo kwa njia ya simu? Tunapataje uhakika kwamba aliyezungumza alikuwa ni yeye? Jamii za wanaoamini kuwa alisilimu waliuliza hivyo na kisha wakajenga hoja kwa kusema kukana kwa Neil Armstrong hadharani juu ya swala hilo kulikuwa chini ya shinikizo kali kutoka kwa serikali ya Marekani. Ubishani bado ukaendelea na wazungu wakaja na swali, wakauliza, hivi kweli tunaweza kusikia sauti ukiwa mwezini? Wakatoa ushahidi wa kisayansi na kusema jibu ni hapana. Haiwezekani kwenye mwezi kwa mawimbi ya sauti kusafiri. Hivyo ukiwa mwezini hauwezi kusikia sauti kwa kuwa hakuna upepo kwenye mwezi. Haiwezekani mawimbi ya sauti kusafiri. Lakini wale wanaoamini Armstrong alisikia adhana walipoona wanaambiwa mwezini huwezi kusikia sauti, basi nao wakauliza, mnadhani kwa Mungu kuna linaloshindikana? Mwaka 1983 Neil Armstrong akaitaka serikali imsemee kwa niaba yake ya kuwa habari za yeye kusikia adhana na kusilimu sio kweli. Mwaka 2005 katika makala ya maisha ya Neil Armstrong iitwayo First Man, The Life of Neil Armstrong, iliandikwa kuwa kwa maneno yake yeye mwenyewe Neil Armstrong amekanusha yote haya na kusema ni uvumi, na nukuu kama ilivyoandikwa: I have found that many organizations claim me as a member, for which I am not a member, and a lot of different families, Armstrong families and others, make connections, many of which do not exist. So many people identify with the success of Apollo. The claim about my becoming a Muslim is just an extreme version of people inevitably telling me they know somebody whom I might know. Yaani, alimaanisha nimegundua taasisi nyingi zinadai kuwa mimi ni mwanachama wao na uhalisia ni kuwa mimi si mwanachama wao, na watu wengi wenye jina kama la ukoo wangu hudai kunifahamu na kuwa na mahusiano na mimi wakati si kweli, na wengi wanajisogeza kujihusisha na mafanikio ya mpango wa Apollo. Kusema kwamba nimesilimu na kuwa Muislamu ni mtazamo wa watu wenye imani kali wakidai kupata ushahidi toka kwa watu ambao wanadai kuwa na ukaribu wa undugu na mimi, kitu ambacho inakuwa ngumu kukikanusha. Na wazungu wanaendelea kwa kusema kuwa Neil Armstrong kuna wakati alikwenda Malaysia na akiwa huko pia alikanusha kusikia adhana wala kubadili dini kuwa Muislamu, na pia akaongeza kwa kusema kwa makelele makubwa ya chombo walichokuwa wakisafiria asingeweza kusikia sauti nyingine yoyote. Ubishi huu uliendelea bila ya kupata mshindi mpaka hii leo, ila bado kukawa tena na hadithi nyingine maarufu kuhusu hii safari ya binadamu wa kwanza kwenda mwezini. Wako watu wanaamini kuwa nje ya dunia, labda kwenye sayari zingine, kuna viumbe wanaoishi huko, wanaitwa aliens, na hawa viumbe wana ndege zao za kusafiria. Ndege hizo zimewekwa katika kundi la vitu vinavyoonekanaga vikipaa angani bila kujulikana ni vitu gani, viitwavyo UFOs, Unidentified Flying Objects. Basi inadaiwa wakati wa safari ya Neil Armstrong na wanaanga wa Apollo 11 waliona kitu kimoja kisichojulikana kikiruka sambamba nao. Wanaanga wale walipojaribu kukizingatia chombo hicho, lakini kiliwapotea kabla hawajafanikiwa kukipiga picha. Neil Armstrong na wenzake wakadhani inawezekana ilikuwa ni roketi nyingine ambayo ilikuwa pamoja nao kwenye uzinduzi wa roketi hiyo iitwayo Saturn V, ambayo nayo ilikuwa inasapoti mission hiyo. Wanaanga Neil Armstrong na wenzake walituma ujumbe kujaribu kujua umbali unaokadiriwa kati ya roketi hiyo na chombo chao. Labda walidhani wamekiona kile chombo chenzao walichokuwa nacho pamoja, lakini jibu kutoka kituo cha mawasiliano cha Houston ilithibitisha kwa wanaanga wale kwamba si chombo hicho walichodhani wao, kwani kulingana na uelekeo wa safari isingewezekana kwao kuona sehemu yoyote ya roketi hiyo nyenzao. Basi baada ya kuruka sambamba na chombo hicho cha kigeni ambacho baada ya dakika chache chombo kile chenye kung'aa mwishowe kiliwapotea, na wanaanga wakamaliza safari yao mpaka kufika mwezini bila kukiona tena. Ikawa hakuna mtu atakayeweza kusema kwa uhakika wa 100% kile kitu kilichoongozana nao kwa muda mfupi Je, kilikuwa ni nini? Tosheka na haya niliyokujuza kuhusu safari ya wanasayansi wa Marekani wanaodaiwa kuwa wanadamu wa kwanza kukanyaga mwezini. Japo hapa nimekujuza mengi, lakini yako mengi zaidi kuhusiana na simulizi hii ya wanasayansi wa anga wa Marekani kwenda mwezini. Lakini kwa leo tuishie hapa.
The Story Book.
Mwenyezi Mungu katika zawadi kubwa zaidi alizowahi kumpa mwanadamu ni akili. Alafu nikimnukuu Mzee Kikwete alisema, akili ya kuambiwa changana na ya kwako. Kwa hivyo, kwa haya uliyoyasikia hapa na mengine ambayo utaendelea kuyasoma, jibu litakuwa kichwani mwako. Je, Wamarekani walitudanganya ama walikwenda kweli mwezini? Hiyo itakuwa ni juu yako sasa kuamua. Na pili, je, kwa haya uliyoyasikia hapa, Neil Armstrong ni kweli alisikia adhana alipokuwa huko katika anga la ulimwengu? Alipokuwa mwezini, ni kweli Neil Armstrong alisikia adhana? Ama unadhani ni hadithi ya kufikirika? Hapo amua wewe pia, lakini nakushauri tu usiongozwe na hisia zako binafsi, wala usiongozwe na mihemko ya kufikiri, hasa kwa kushawishiwa na dini. Jina langu Jamal April, Profesa.
The Story Book.
Oh, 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 oh yeah. Dress to impress. Chapa suti ikazia na tai. Iwe ya kike au ya kiume. Office suits, wedding suits na zile za swag, yani casual suits. Sasa basi, duka pekee la suti kali ni Suti Fashion. Wapo Kariakoo, mtaa wa Mchikichi na Nyamwezi. Better look classic, smart and fabulous. Only gentlemen ndio huvaa vitu original, and I mean only original. Kwa viatu bora na original vya kila aina, whether ni mocha, ni rubber, ni sandals, aina yoyote ile, zote unaweza kuzipata kwa mtu mmoja tu, Abdi Shoes. Duka lipo Kariakoo, karibu na kituo cha polisi cha Msimbazi, ila kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapigia simu au ukawacheki WhatsApp kupitia namba 0718 2094 87. Now if you are a real gentleman, basi usivae mdosho, vaa original.
Hii ni tip muhimu kwa wanaume na wanawake. Pendeza na ongeza thamani yako kwa kuvaa saa kali na sio feki kutoka Arif Quality. Tembelea ukurasa wao wa Instagram @arifquality_ au kwa mawasiliano 0758000555, na kwa wepesi zaidi fika dukani kwao pale Palm Village Mikocheni au Dar Fish Market.